Naitwa Julie, ni mshauri wa afya. Ukiwa na changamoto yoyote ya kiafya kama nguvu za kiume, afya ya uzazi kwa mwanamke na mwanaume, au changamoto yoyote kiafya, unaweza ukanicheki Instagram, napatikana kwa jina la Afya Yako na Julie, lakini pia WhatsApp napatikana kwa namba 0654915857, 0654915857. Asante. Na leo ningependa kuzungumzia kuhusu changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Kwa nini changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume? Kwa sababu watu wengi wamekuwa wakisumbuliwa na hii changamoto. Watu wengi wamekuwa wakipitia hii changamoto na hawajui kwamba wanapitia hii changamoto, au wengine wanajua lakini wanashindwa kwamba watumie kitu gani kuondokana na hii changamoto. Kwa hiyo wengine wanajikuta wanatumia njia ambazo sio sahihi kumaliza changamoto zao, lakini unakuta haziishi. Sasa leo nitazungumzia kwa undani kuhusu nguvu za kiume, nitaongelea dalili zake, nitaongelea sababu zake na jinsi ya kumalizana na tatizo la nguvu za kiume. Kwanza kabisa ningependa kuongelea nguvu za kiume. Nguvu za kiume ni kushindwa kufanya tendo au kushindwa kusimamisha. Na vitu vipo vingi ambavyo hupelekea kushindwa kusimamisha au upungufu wa nguvu za kiume. Na sababu ni kama vile lifestyle ya sasa hivi, maisha tunayoishi. Kama vijana wengi wamekuwa wakivuta sigara, uvutaji sigara pia unasababisha kwa kiasi kikubwa sana. Lakini sababu nyingine ni uzito uliopitiliza. Watu wengi wenye uzito mkubwa pia wanakumbwa na hii changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Pia ulaji holela wa vyakula vyenye mafuta na sukari kwa wingi, na vyenyewe vinachangia kwa kiasi kikubwa upungufu wa nguvu za kiume. Na magonjwa kama sukari au high blood pressure pia yanasababisha upungufu wa nguvu za kiume. Na kuwa na mawazo au wasiwasi pia inapelekea kushindwa kusimamisha vizuri au kushindwa kufanya tendo la ndoa au upungufu wa nguvu za kiume. Na pia matumizi ya madawa mbalimbali yenye kemikali inasababisha pia upungufu wa nguvu za kiume. Na pia sababu nyingine ni umri, hasa wazee. Alafu pia na kutopata usingizi vizuri. Kikawaida binadamu anatakiwa alale kwa masaa 7 hadi 9 kwa siku. Sasa unakuta mtu mwingine hapati muda wa kutosha wa kupumzika, na hiyo pia inakuwa sababu mojawapo ya upungufu wa nguvu za kiume. Na pia kuna tabia ambao wanaume wengi wanakuwa wanaifanya ya kujichua au masturbation. Hii pia ni sababu kubwa sana ambayo inasababisha upungufu wa nguvu za kiume, kwa sababu mwanaume anapokuwa anajichua, kwanza anasugua misuli, misuli yake inakuwa inasinyaa na damu inashindwa kupita vizuri kwenye maumbile yake. Kwa hiyo hiyo inampelekea anakuwa na upungufu wa nguvu za kiume, kwa sababu anapoteza kwanza madini mengi ya zinc, copper na selenium. Akipoteza hayo madini kwa wingi, inakuwa anakuwa na changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Lakini pia zipo dalili ambazo zinakuonyesha kwamba una upungufu wa nguvu za kiume. Kwa wale ambao hamjui, labda leo nitapenda kuongelea dalili ambazo ukiziona utajua kabisa direct kwamba una upungufu wa nguvu za kiume. Na dalili zenyewe ni kama kuwahi kufika kileleni. Unapowahi kufika kileleni, unajua kabisa direct kwamba una tatizo. Sio hali ya kawaida. Au kukosa hamu ya kufanya mapenzi au kukosa hamu ya tendo, pia unajua kabisa ni changamoto. Mwingine anakuwa na changamoto, anashindwa kurudia tendo, anafanya lakini anashindwa kurudia. Hiyo pia inaonyesha kwamba ni changamoto. Na mwingine anakuwa anasimamisha lakini uume unasimama kwa ulegevu. Hiyo pia inaonyesha kwamba ana changamoto ya nguvu za kiume. Au mwingine anakuwa anachoka sana baada ya tendo. Unapokuwa unachoka sana baada ya tendo au hata kukinai kabisa kufanya tendo. Yeah. Na dalili nyingine ni kuhisi maumivu wakati wa tendo la ndoa. Unapokuwa unafanya tendo la ndoa au baada ya tendo la ndoa, unakuwa unahisi maumivu sana. Na dalili nyingine ni kuchelewa kufika kileleni. Kwa hiyo wapo wanaowahi kufika kileleni, lakini wapo pia ambao wanachelewa kufika kileleni. Kwa hiyo ninavyozungumzia hizi dalili hapa, wewe utajitazama mwenyewe na kujiangalia kwamba wewe unapitia zipi kati ya hizi, na utagundua kwamba una changamoto hiyo.
Lakini zipo pia jinsi ya kuepukana na changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, na nimeandaa leo njia tofauti tofauti kwa ajili ya kuepukana na hizi changamoto za nguvu za kiume. Kama binadamu wa kawaida unatakiwa kufanya mazoezi at least dakika 30 kwa siku. Hii itakusaidia wewe kuepukana na changamoto nyingi za afya, sana sana upungufu wa nguvu za kiume pia utakuwa umeikwepa. Kwa hiyo ukiwa na ile daily ya kufanya mazoezi, yani kila ukiamka au unaweza ukatenga muda wako wa dakika 30 kwa siku, ukaamua kwamba hizi dakika 30 ni kwa ajili ya kufanya mazoezi, zinakusababisha unakuwa umekwepa mambo mengi sana mwilini mwako kiafya, na unakuwa unajiimarisha kiafya, unakuwa una burn calories, lakini pia unajiepusha na changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Lakini pia kula vyakula asilia. Unapokuwa unakula vyakula asilia, unakuwa unajiepusha na mambo mengi sana. Mfano, ukala zako karanga, ukala korosho, ukala matunda ya asilia, ukala mboga mboga, ni vyakula ambavyo havina mafuta na vitakusaidia wewe kujiepusha na upungufu wa nguvu za kiume na changamoto mbalimbali za kiafya. Lakini pia kutibu magonjwa yanayokusumbua, mfano kwa wale wanaosumbuliwa na sukari, wanaosumbuliwa na pressure, inakuwa vizuri unavyotibu tatizo lako. Labda kama kuna dawa unazitumia kwa ajili ya kucontrol sukari au pressure yako, endelea kutumia. Ukiendelea kucontrol pressure au kutumia dawa zako kwa ajili ya kucontrol sukari, itakusaidia hata kusolve tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Lakini pia kubalance uzito. Kwa wale watu ambao wana unene uliopitiliza au ni wanene sana, inabidi ubalance uzito wako uendane na urefu wako ili uweze kuepukana na changamoto mbalimbali za kiafya kama upungufu wa nguvu za kiume. Lakini pia punguza kula vyakula vyenye mafuta kwa wingi na sukari. Na ulale zaidi ya masaa 7, 8 au 9 au zaidi. Ya unapokuwa unalala usingizi mzuri kwa hayo masaa inakuwa vizuri kiafya. Unatengeneza saikolojia yako inakaa vizuri. Na pia usitumie dawa zenye kemikali nyingi. Na kunywa maji ya kutosha, yani ukiweza hata kunywa lita 3 kwa siku. Ya. Kwa hiyo kunywa maji mengi pia kuna kusababisha kuondokana na matatizo mengi sana ya kiafya ikiwemo upungufu wa nguvu za kiume. Lakini pia ningependa kuongelea kuhusu tiba. Watu wengi sana wamekuwa wakitafuta solution au tiba ya upungufu wa nguvu za kiume, na wamekuwa wakikutana na watu mbalimbali na wakishauriwa vitu mbalimbali vya kutumia kwa ajili ya kumaliza tatizo lao. Sasa unakuta kwa sababu mtu ana uhitaji wa kuondokana na ile tatizo lake au kumaliza ile changamoto yake, anakuwa anatumia tu vitu alamradi atesti kwamba kipi ni kipi. Lakini kwa ushauri, usipende kutumia vitu tu. Sana sana kuna booster nyingi. Unapokuwa unatumia booster unazidi kujiharibu zaidi, badala ya kumaliza changamoto yako unajiharibu zaidi. Kwa hiyo unapokuwa unataka kumaliza tatizo la nguvu za kiume, sisi tunavyo virutubisho ambavyo vimetengenezwa na matunda, mboga mboga na mmea wa aloe vera. Ni virutubisho ambavyo havina kemikali na vimetengenezwa asilia kabisa. Unapokuwa unavitumia, unatumia na tatizo lako linaisha kabisa. Sio kwamba vina boost, kwa sababu madawa mengi yamekuwa yakiboost kwa muda fulani, au unakuwa unatumia alafu ukitoka pale ndo unaenda kufanya tendo la ndoa. Lakini ukitumia hivi virutubisho na unatumia na changamoto yako inaisha kabisa, sio kwamba una boost. Asante.